Shida nini?
Shida kwani hujui?
Unaanza kuwafokea watoto ili waje mke wangu.
Nafokea watoto, kwani hujui kosa lako?
Kosa nini mke wangu?
Mume wangu umenichosha, umenichosha.
Mambo ya ndani unaongea na watoto.
Lazima niongee nao.
Nini hicho mke wangu unachokifanya?
Umenichosha, nasema umenichosha, naomba niende kwetu, nimechoka.
Nini hicho unachofanya mke wangu?
Unihudumii. Nilipotoka kwetu sasa hivi naona hali inafanana.
Kwa hiyo umeamua kuongea mbele ya watoto wangu.
Ndio.
Lengo lako nini mke wangu?
Kama wasikia watoto wako unachonifanyia. Sio neno nakaa kaa hapa naita mama mama muda wote kuja kutoka madrasa njaa njaa. Mimi ujue kama unihudumii.
Kweli mke wangu unachofanya unaona uko sawa?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
So hivyo mke wangu usifanye.
Naomba uniache niende kwetu. Nimechoka, niache.
Usiondoke mke wangu, tulia. Mke wangu usiondoke.
Niache, sitaki.
Subiri basi mke wangu, mbona unafikiria huko?
Nishakwambia naona niache niende kwetu.
Mke wangu usiondoke. Tafadhali.
Naomba baba uniache.
Mke wangu usiondoke. Usiondoke mke wangu tafadhali.
Naomba uniache niende kwetu. Nimechoka.
Mbona unafanyia hivyo mke wangu?
Unihudumii mwanaume wewe. Kila kitu mimi tu, kila siku mimi kwenda kwa majirani.
Kweli? Kweli? Tafadhali. Tukae tuongee Aisha, tukae tuongee Aisha.
Haiwezekani, siwezi. Hapana, sikubali.
Shida yangu mbona hivyo? Ah.
Aya, endelea tu taratibu. Hapa huyu bwana alikuwa na ugomvi na mke wake kutokana na kutokuelewana ndani ya nyumba, lakini baada ya ugomvi huu mama akachukua sheria mkononi, na tunaomba jeshi la polisi muangalie haya mambo. Muda mwingine sio tu wa baba ambao ndio wanakuwa wakorofi, hata hawa pia nao wakorofi. Kwa mama akachukua sheria mkononi, akamsukuma mume wake. Alipomsukuma mume ameanguka, lakini katika kuanguka akapata majeraha. Baada ya haya majeraha, huyu bwana amepelekwa kwanza kituo kidogo akachekiwe afya yake. Sasa wakati ameenda kuchekiwa afya yake, lazima kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu afya yake iwe salama. Lakini wakati tunamwomba Mungu afya yake iko salama, watarudi hapa muda sio mrefu wakiwa kwenye mazingira ambayo sio mazuri ya ajali ambayo wamekuwa wameipata. Baada ya hapo sasa kuna maneno atazungumza ikiambatana na kasida yao maalum ambayo imeandaliwa. Ndani yake kuna mafundisho makubwa sana. Kijana wetu wallahi hali yake ni mbaya, na huenda tukampoteza akaondoka katika dunia. Sasa basi tumemwomba ustadhi hapa aweze kutusomea ruqya. Baada ya kwenda kwa waganga ukajua nani kamloga, ajali imetokea, apeleke hospitali. Shekhe atatusomea ruqya tuone mgonjwa wetu atarudi katika mazingira gani. Shekhe, karibu.
أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه قدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. صدق الله العظيم.
Waswadakara. Mgonjwa wetu anatoka kutoka hospitali sasa. Anatoka kutoka hospitali baada ya mkewe sasa kuweza kumsukuma, yuko kwenye hali mbaya, sasa ametoka hospitalini. Tunaomba nendeni mkamwone mgonjwa. Aya.
Tabani kwa maradhi nipo kitandani, hali yangu taabani, kwa maradhi nipo kitandani. Nani nani wakujua yangu thamani? Nani ni nani wakujua yangu thamani? Na walilia wanangu, nani atawathamini nikitoka duniani? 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 Nani mwenye imani wanangu atawathamini? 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 Nimewaona wengi wateseka, Nimewaona wengi watesekao dunia, pale wazazi wao Mola anapowachukua. Natiririkwa na machozi mwenzenu nalia, nahisi kuna mengi wanangu kuwafikia. Natiririkwa na machozi mwenzenu nalia, nahisi kuna mengi wanangu kuwafikia. Natiririkwa na machozi mwenzenu nalia, nahisi kuna mengi wanangu kuwafikia. Natiririkwa na machozi mwenzenu nalia, nahisi kuna mengi wanangu kuwafikia. Ni ajabu zimebadilika sana hizi zamani, ustaarabu wameshindwa hata pale kunitazama. Ni ajabu zimebadilika sana hizi zamani, ustaarabu wameshindwa hata pale kunitazama. Ni ajabu zimebadilika sana hizi zamani, ustaarabu wameshindwa hata pale kunitazama. Ni ajabu zimebadilika sana hizi zamani, ustaarabu wameshindwa hata pale kunitazama. Mwenye imani na wanangu ni nani atawalea?